Yes, mimi ni rafiki yako yule yule Hobokela Lwinga. Hebu ambatana pamoja nami katika mazungumzo haya. Leo niko ofisini kwa dada yetu anayejulikana kwa jina la Tumaini Kayuni, nazungumza naye kuhusiana na kuelekea usiku wa wanandoa ambao utafanyika tarehe 11 ya mwezi wa 8 na ni Jumapili ya wiki hii hapa katika ukumbi wa Tumanyene Social Hall Zovwe pale. Na wewe pia ambao unatusikiliza sasa hivi, kama bado hujajipatia tiketi, ni wakati wa wewe kujipatia tiketi ili wote tuweze kujifunza yale mengi ambayo mwalimu anakuja kutufundisha. MC Makena kutoka Dar es Salaam. Karibu sana. Usiku huu umeandaliwa na kipindi cha Chemichemi ndani ya kituo chako bora cha matangazo Baraka FM Radio. Unajua ndoa nyingi zina changamoto sana. Sasa leo natamani sana kuzungumza na dada huyu ambaye ni mpambaji pia wa kumbi mbalimbali, mtengenezaji wa keki, bila kusahau kutengeneza kadi mbalimbali pia. Anafanya shughuli nyingi nyingi kweli kweli, na bila kusahau pia anauza vifaa vya maofisini pamoja na vifaa vya shule. Unaweza pia ukatembelea dukani kwake ukapata bidhaa mbalimbali na ukajionea pia namna ambavyo anafanya shughuli zake za upambaji, kutengeneza keki na mengine mengi ambayo nimeweza kukuelekeza hapo. Tumaini, hongera kwanza kwa kazi, lakini kubwa zaidi nataka nijue kutoka kwako, ziko changamoto nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye ndoa. Hebu niambie changamoto hizo binafsi umewahi kutana nazo?
Changamoto za ndoa kwa ujumla ndo hivyo, matatizo mbalimbali, yani kuto kujuana vizuri kati ya mume na mke. Mwanamke labda anapenda kitu fulani, mwanaume anapenda kitu hiki. Kwa hiyo vile vitu viwili tofauti lazima vinapelekea changamoto za kutokuelewana katika ndoa.
Aha.
Ndio.
Umezungumzia vitu vingi sana, lakini vijana wengi pia tunaona wanakuwa na changamoto ya ndoa nyingi kuto kudumu.
Ndio. Ndio.
Unafikiri tatizo liko wapi haswa?
Tatizo za kuto kudumu kwa ndoa za sasa hivi ni kwamba watu wanakuwa wanafanya vitu yani nje, yani wanakuwa wameoana mapema kabla ya ndoa yenyewe halisi. Hiyo inapelekea watu kudharauliana wakishaingia kwenye ndoa halisi.
Kwa maana hiyo watu wakishazoeana, yani wameingia, wanaingia kwenye ndoa kwa wizi au inakuwaje?
Kwa wizi, yani wanaingia kwenye ndoa wakati walishajaribu ndoa nje kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Ina maana wanapokuwa wakishafunga sasa ile ndoa, ndoa hizo zinakuwa zidumu kwa sababu watu tayari walishajuana mapema.
Hatari sana. Wewe ambaye umeizoea ndoa, yani hauko kwenye ndoa lakini umeingia kwenye ndoa.
Ndio.
Hauko kwenye ndoa lakini umeingia kwenye ndoa, unafanya vitu vya kindoa, imekula kwako.
Ndio.
Kwa ujumla wake sasa, wewe kama Tumaini Decoration lakini pia na Nakayuni Stationery, kwa ujumla wake umejipangeje kuhakikisha kwamba, kwa sababu unatubeba kwenye keki, tutakula keki tamu, tuseme hivyo, tutategemea nini haswa?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Kwa kweli siku hiyo ya tarehe 11 pale Tumanyene, tegemeeni vitu vizuri, lazima ukumbi upambwe vizuri, keki ipikwe vizuri. Karibuni sana, na mimi niko tayari kwa lolote lile.
Kwa lolote lile.
Ndio.
Lakini kwa ujumla wake dada Tumaini, changamoto kubwa kwa wanandoa, umesema vijana wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa tayari wanajua vitu vingi vya kwenye ndoa, lakini wanakuja wamezoeana haraka kwa haraka zaidi.
Ndio, ndio.
Tufanyaje sasa kama vijana?
Hapo swala la msingi ni kutoa tu semina kwa watu mbalimbali au vijana mbalimbali kwamba wasianze labda mapenzi kabla hawajaingia kwenye ndoa. Hiyo ndio inayopelekea watu kudharauliana mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Muda wetu sio rafiki sana.
Ndio.
Kwa ujumla wake sasa, mtu anataka pia kuja kufanya kazi na wewe hapa ofisini kwako, anakupataje?
Ndio.
Lakini anafikaje kwenye ofisi yako na unashughulika na nini na nini na nini?
Aha, ofisi yangu kwa ujumla hii hapa inashughulika na masuala ya mapambo, kadi mbalimbali za sherehe na michango. Pia tunatengeneza keki na tunapatikana hapa njia panda Itende, stendi ya bajaji kuelekea Itende. Kwa mawasiliano zaidi kuna 0752 37 61 98 au 0784 08 49 74. Nawakaribisha wateja wangu wote na wajali na wathamini. Karibuni.
Asante sana Tumaini Decoration pamoja na Nakayuni Stationery.
Ndio.
Una wito gani kwa wanandoa na wale wanaoingia kwenye uchumba? Tumalizie hapo.
Wito wangu mimi watu wahudhurie kwa wingi. Yaani wahudhurie kwa wingi, watapata vitu vizuri, watajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo watu waambizane, wafike hapo Baraka FM, watapata tiketi zao ama matangazo kuanzia kesho humo barabarani. Wakiona tu gari la matangazo wasimamishe, wachukue tiketi, ama tiketi zingine zinaweza zikapatikana hapa na Kayuni Stationery njia panda Itende.
Yeah. Asante sana, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante.